Wakati umekaa unaendelea kutafuta mwanaume gentleman, mwanaume handsome mwenye six pack, wanasema tall, dark and handsome. Kuna wenzio huko wanapata wanaume wa kawaida sana, lakini kuna huyu aliyevunja rekodi ambaye mume wake amekuwa na ulemavu lakini amempenda kweli kweli, na kupitia huyu dada nafikiri watu wengi sana watajifunza, tutajifunza, mtajifunza pia namna ya kuweza kuchagua wenza wa maisha, kwa sababu hapa lazima uangalie mwenza ambaye Mungu amekupangia na sio yule ambaye unamtaka wewe. Kwa hiyo MC Garab ama Mr Michael wa Jua Kali, as I told you, ni MC. Siku ya juzi amesherehesha ndoa ambayo imekuwa gumzo sana mjini, na hili gumzo limekuja baada ya bwana harusi kuonekana akiwa kidogo na ulemavu, lakini amefunga harusi, amefunga ndoa I mean, na amefanya harusi kubwa sana sana sana. Kila mtu amempongeza bidada kwa kusema kwamba amekuwa na moyo mzuri na mapenzi ya kweli juu ya yule mwanaume, lakini wengine ndo hivyo wenye kusema maneno mengine hawakosekani katika shughuli, lakini pia kikubwa ni kwamba maisha yanaendelea, maisha yanasonga, au sio? Hey, vipi dada ulioko nyumbani, mume wako ni handsome, tall and dark? Okay, mwanakaka anaonekana ni mtu mwenye pesa zake huyu aliyeoa huyu dada, lakini pia katika harusi hii bwana iliweza kuhudhuriwa mpaka na mheshimiwa rais. Ibada ya ndoa iliweza kuhudhuriwa na mheshimiwa rais, lakini pia harusini ukumbini walionekana viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia IGP alikuwepo. Sasa can you imagine huyu mtu anaweza kawa ni mkubwa kiasi gani? All in all, sisi tunawapongeza sana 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 kwa hatua yao hii ya kuweza kufunga ndoa, kwa sababu si jambo dogo. Ndoa ni kitu kikubwa ambacho kinapingwa na kinapigwa vita sana, kuanzia na binadamu mpaka mashetani. Kwa hiyo unapotaka kufunga ndoa kuna kuwaga na vikwazo, kuna kuwaga na mambo mengi sana yanatokea, lakini yote kwa yote wameweza kufanikisha hili swala lao. Sisi tunawatakia kila la kheri, lakini pia MC Gara wameweza kufanya kitu fulani amazing sana katika kazi zake za mwaka huu. Nafikiri hii ndio inaweza kuwa the best work of the year kama mwaka utaisha akiwa hajafanya sherehe nyingine itakayovunja rekodi, basi hii ndio itakuwa sherehe ambayo imevunja rekodi kwa mwaka huu kwake kuweza kufanya sherehe. Kwa hiyo in case you don't know ni kwamba Mr Michael Juakali ni MC, tena sio MC tu bali ni MC mzuri, MC mkali pengine kuliko wote hapa Tanzania. Na kama unahisi ninachokizungumza kiko tofauti, hebu drop comment yako niambie, who is your best MC? Nani unaidhani ni MC mkali ambaye wewe unamfahamu? Mimi nawafahamu baadhi tu, namfahamu MC Lina, MC Katokisha, MC Garab, lakini kwa kuona MC mkali kweli kweli naona Garab anachukua namba moja. So katika hii competition ningependa kupata comment yako uniambie, je, yeah, who is your best MC? Lakini bila kusahau tunapenda kumpongeza pia Mr Magoti, kwa sababu huyu bwana anaitwa Mr Magoti ambaye pia ni mtu mwenye wadhifa wake bwana. Ukiona mpaka sherehe inahudhuriwa na watu wazito, watu wakubwa, basi ujue hata huyo mwenye sherehe yake naye pia ni mtu mzito na ni mtu mkubwa. Kwa hiyo tunampongeza na tunamtakia kila la heri, tunamwombea heri katika ndoa yake, kwa sababu kama ambavyo mnafahamu ndoa zina majaribu, zina changamoto nyingi. Kwa hiyo sisi tunawaombea wakapate ndoa yenye amani, japo changamoto hazikimbiliki kwa kiukweli kabisa. Lakini pia tunamwombea bibi harusi akapate kuwa na uvumilivu na maisha mengine akapate kuendelea. Mimi unaweza kunipata katika ukurasa wangu wa Instagram as angel__v, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu hii hapa ya YouTube. So tukutane tena wakati mwingine.